Kwaheri dada Mkawe, kata yetu ya huzunika, Msewe ya huzunika, pamoja twasema kwaheri, kwaheri dada Silvana Mkawe. Tulikuwa naye siku zote za mapambano, mwenzetu, ndugu yetu, dada shujaa, dada Silvana kada wa CCM, mwenzetu, mwenzetu, ndugu yetu, dada Silvana Mkawe, wilaya ya huzunika, kata ya huzunika, pamoja twasema kwaheri, kwaheri dada Silvana Mkawe, kata yetu ya huzunika, Msewe ya huzunika, pamoja twasema kwaheri, kwaheri dada Silvana Mkawe, kata yetu ya huzunika, Msewe ya huzunika, pamoja twasema kwaheri, kwaheri dada Silvana Mkawe.
Asante. Kwa jina naitwa Bwire Manyiri, ni katibu mwenezi wa CCM tawi la Msewe, kata ya Ubungo, wilaya ya Ubungo. Tunayo masikitiko makubwa kwa kumpoteza kiongozi wetu wa shina namba 9 Silvana Faustina Mkawe, ambaye ni kiongozi wetu, alikuwepo ni kiongozi wetu. Tunayo masikitiko makubwa sana. Tunaipa familia pole, lakini pia tunakishukuru Chama cha Mapinduzi kata ya Ubungo na wilaya ya Ubungo kwa ushirikiano mkubwa waliotuonyesha wakiongozwa na mwenyekiti wa wilaya Mzee Shosho, wakiongozwa na mwenyekiti wa wilaya. Tumshukuru sana katibu wa CCM wilaya ya Ubungo na katibu mwenezi wa wilaya ya Ubungo, kamati ya siasa kwa ujumla ya wilaya ya Ubungo pamoja na kata ya Ubungo wakishirikiana, tumeona wameleta faraja kubwa Chama cha Mapinduzi. Tumeweza kushirikiana nao kwa pamoja na vijana wa itifaki. Hivyo tunawapongeza sana kwa hiki ambacho wanaendelea kushirikiana kwenye misiba ikitokea kama hii. Pia wanafamilia tunawapa pole sana kwa kuondokewa na mpendwa wao, lakini tuko pamoja. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, uongozi wa CCM tawi la Msewe, tunawapa pole wanafamilia, tunawapa pole na tunawaombea wanaposafiri kwenda Arusha, basi tuwaombee Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimeweza kutoa watu watatu, kiongozi wa serikali mmoja na mwenyekiti wa CCM wa tawi la Msewe kuelekea Arusha kuhakikisha kwamba tunaenda kumstiri kiongozi mwenzetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibu katibu mwenezi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kwa majina anaitwa Ismail Ramadhani Bitimba, ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ubungo. Leo hii CCM kata ya Ubungo tuna mahuzuniko makubwa sana ya kuondokewa na kiongozi wetu mpendwa, mwenyekiti wa shina namba 9 tawi la Msewe. Kwa kweli, kwa majonzi tuliokuwa nayo, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa maelekezo yaliyoamuliwa na Halmashauri Kuu ya Wilaya ya Ubungo, msiba huu umesimamiwa na itifaki toka wilaya ya Ubungo na chini ya idara ya uenezi siasa ya Ubungo kuhakikisha makubaliano yaliyohakikisha viongozi wote kuanzia ngazi ya mashina, kuanzia wajumbe wa halmashauri kuu, yeyote atakapopatwa na msiba au atakapopatwa na matatizo, chama kitashiriki kikamilifu kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Huu ni mwendelezo wa Chama cha Mapinduzi katika kuwatumikia na kuwafikia wananchi wake wote na viongozi wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Marehemu namtambua toka ni kwa jina naitwa Regina Regnadi Mahui. Mimi ni katibu wa WAWATA parokia na pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa dawati la wanawake. Marehemu namtambua ni miaka 30 sasa toka ameingia kwenye mtaa huu. Mimi ni mzaliwa wa hapa, Ninamfahamu, ni mpendwa wetu, nimefanya naye kazi kichama, nimefanya naye kazi kikanisa. Alikuwa ni WAWATA mwenzangu, na hata mwaka jana tulikuwa wote kushangilia miaka 50 ya WAWATA kitaifa, na yeye alikuwa anasherehekea kutimiza miaka 50 toka kuzaliwa kwake. Kwa hiyo tuko naye muda mrefu, tumeshirikiana naye. Kwa kweli tuna uchungu sana kuondokewa na Silvana Justin Mkawe.
Kwanza nitoe kwa majina, naitwa Celestina Agustino Mloka. Marehemu namtambua, alikuwa mwanachama mwenzangu kichama CCM, yeye akiwa ni mjumbe balozi shina namba 9, mimi nikiwa ni mjumbe wa serikali wa mtaa.
Pole sana.
Asante. Tulishirikiana naye kwa muda mrefu kikanisa, kichama, tulikuwa pamoja.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo na wewe utakuwa safarini kumsindikiza au unaishia hapa kanisani?
Hapana, sijajaliwa, mimi nimeishia hapa hapa. Safari kiutaratibu walipanga wasafiri ni watatu. Mmoja anatoka kwenye chama, mmoja anatoka kwenye serikali. Huyu aliyepita mserikali anatuwakilisha sisi wa serikali.
Asante, poleni sana.
Asante sana, tunashukuru.
Ninakupa nafasi uongee mawili matatu kulingana na jinsi unavyomfahamu marehemu. Karibu.
Kwa jina naitwa Pamela Elias Mtenga, ni mwenyekiti wa shina namba 9 Baruti. Marehemu ni mjumbe jirani kwangu, yeye ni mjumbe wa shina namba 9 Msewe. Kwa hiyo namfahamu marehemu, tulikuwa tunasaidiana sana katika kazi za kuhudumia wananchi. Yeye akiwa hayupo mimi namsaidia, na mimi nikiwa sipo ananisaidia. Kama desturi ya chama chetu, mjumbe jirani anaweza kufanya kazi ya mwenzie akiwa hayupo.
Hapo msizibe sasa, msizibe hapo mbele toka. Hata we toka, hata we toka.
Pamoja twasema kwaheri dada kata yetu Msewe yahuzunika, pamoja twasema kwaheri dada Silvana Mkawe. Tulikuwa naye siku zote za mapambano, mwenzetu dada Silvana kada wa CCM mwenzetu ndugu yetu dada Silvana Mkawe, wilaya ya huzunika, kata ya huzunika, pamoja twasema kwaheri, kwaheri dada Silvana Twasema kwaheri, kwaheri dada Silvana Mkawe, kata yetu ya huzunika, Msewe ya huzunika, pamoja twasema kwaheri, kwaheri dada Silvana Mkawe.
Tubaki na amani. Basi baada ya ibada tuendelee kuwaombea familia ili wawe na ujasiri wa kulipokea jambo hili katika mtazamo wa imani. Tutaketi ili tuendelee na sehemu ya pili, kama kuna yaliyoandaliwa, kama kumuaga au mazungumzo yoyote, ili yaweze kufanyika kulingana na utaratibu uliowekwa. Kumbe sasa hivi tutarudisha kipaza sauti kwa viongozi wa tukio hili waendelee. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwenyekiti wa CCM tawi, kuna mwenyekiti wa chama kata, kuna tawi jirani la CCM Baruti na mheshimiwa diwani. Baada ya hawa kutakuwa na Wanuru Group ambalo litawakilishwa na Elizabeth Makono. Tutafuata kikundi cha Ashengai Sinoni Group. Hivyo ndivyo vikundi ambavyo nimepokea. Baada ya hivyo vikundi, basi tutapata nafasi ya kutoa heshima zetu za mwisho. Karibu mwanafamilia aliyeandaliwa kwa ajili ya kusoma wasifu.
Mama yetu mpendwa alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 1971 Marangu Moshi, akiwa ni mtoto wa nne kuzaliwa katika familia ya Bwana na Bibi Augustine Mathias Nyange. Sakramenti. Ubatizo. Mama yetu alibatizwa mwaka 1971 katika parokia ya Mtakatifu Margareta Samanga, Marangu. Komunio ya kwanza na kipaimara. Mama yetu alipata komunio ya kwanza mwaka 1984 na sakramenti ya kipaimara mwaka 1985 katika kanisa la Mtakatifu Margareta Samanga, Marangu. Elimu. Mama yetu alianza shule ya msingi mwaka 1978 mpaka mwaka 1985 alipomaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi Kirefure, na baadaye alijiunga na shule ya ufundi Kilema Home Draft mwaka 1985 mpaka mwaka 1987. Pia alijiunga na shule ya uuguzi Nursing Dareda mkoani Tanga mwaka 1988 mpaka mwaka 1989 ambapo alihitimu na kuendelea na mafunzo ya ukunga Muheza Tanga mwaka 1991 mpaka mwaka 1992. Kazi. Mama yetu mpendwa alifanya kazi katika hospitali teule ya Muheza mkoa wa Tanga kama nesi na mkunga tangu mwaka 1992 mpaka mwaka 1993, na baada ya kuolewa alijishughulisha na biashara hadi alipotwaliwa. Ndoa. Mama yetu mpendwa alifunga ndoa na Justin Gregory Mkawe tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 1993 katika kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay, Dar es Salaam. Walijaliwa kupata watoto watano, wa kiume mmoja na wa kike wanne. Waliopo hai ni watoto watatu.
Watatu wote wa kike na wawili walishatangulia mbele ya haki. Hivyo mama yetu ameacha watoto watatu wa kike na wajukuu wawili wa kiume. Ugonjwa. Mama yetu Silvana Justin Mkawe alianza kuumwa Januari 2023 na baada ya uchunguzi wa madaktari katika hospitali ya KCMC, hospitali ya taifa Muhimbili pamoja na Ocean Road, aligundulika kuwa na saratani ya ziwa, hivyo akaanza matibabu mara moja katika hospitali ya Ocean Road, Dar es Salaam. Hali ya mama yetu mpendwa ilibadilika ghafla na kulazwa ICU akiwa katika uangalizi wa madaktari katika hospitali ya Ocean Road tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023 alipotwaliwa. Shukrani. Shukrani zetu ziwaendee madaktari na wauguzi wa hospitali ya KCMC, Muhimbili na Ocean Road kwa kupambana kuokoa maisha ya mpendwa wetu, lakini Mungu amempenda zaidi. Shukrani nyingine ziwaendee mapadre na masista wa kanisa la Mtakatifu Paulo Ubungo Msewe, Jumuiya ya Familia Takatifu Ubungo Msewe, Dar es Salaam, ndugu jamaa na marafiki wote wa Dar es Salaam waliotukimbilia wakati wa kumuuguza mpendwa wetu na jinsi mlivyotukimbilia wakati huu wa msiba, pamoja na michango yenu ya hali na mali, na wote waliotusindikiza katika siku hii ya kumpumzisha mpendwa wetu. Shukrani za pekee ziwaendee Mama Monica Kinunda na dada Zanura Shabani kwa kumhudumia kwa ukaribu na upendo mkubwa mpendwa wetu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Sasa ni mwalike tawi la CCM jirani Baruti, msemaji mwakilishi wake tawi la CCM Baruti,
Kama mjumbe jirani au mjumbe pacha, make Mama Deo alikuwa ni mjumbe wa shina namba 9 Msewe na mimi ni mjumbe wa shina namba 9 Baruti. Kwa kweli Mama Deo hakuchagua tawi, alikuwa anashirikiana na mimi katika kuwahudumia wananchi kwa viwango vya juu. Niseme yatosha kukwambia Mama Deo, pumzika kwa amani, tukutane tena asubuhi njema. Sisi kama tawi jirani la Baruti na wakazi wangu tulitoa rambirambi ya kuhudumia shughuli zote za pale nyumbani kuanzia mwanzo mpaka leo hii, na vile vile tumekabidhi rambirambi yetu ambayo iko kwenye daftari kwa mpokea mikoba. Tunawatakia safari njema na Mungu awabariki. Na mwingine ambaye amerithi kijiti cha Mama Deo, tunaomba tushirikiane na Baruti na Msewe kama ndugu wa familia moja.
wa chama, mwenyekiti wa tawi CCM Msewe.
Kuomboleza kwa mwenzetu ambaye tulikuwa naye katika chama na amekuwa akihudumu, wala hakuna mtu wa kuambia aone, kila mtu anaona, na ndio maana heshima hii imefanyika leo kupitia chama, na hata anakoenda pia tumetenga watu watatu ambao wataenda. Silvana ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu na anapendwa, na ndio maana mnaona kanisa limejaa hapa, ni kwa sababu ya upendo. Ni jambo la kujifunza sana katika upendo ambao unaweza ukafanya mambo makubwa hata kama haupo. Ni mbegu inayopandwa, na kitabu cha Mungu kinasema Utavuna ulichopanda. Ndio maana leo hii tuko mahali hapa. Ndio maana umeona chama kimejitoa kwa nguvu zote, na hapa tuko na viongozi wa kata, viongozi wa wilaya pia, kwa mara ya kwanza wanaweza kufika na kushiriki kwenye jambo kama hili. Lakini tuungane na wafiwa wote kwa kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya mjumbe wetu Silvana, na mimi nikiwa ni mwenyekiti wake. Ninasikitika kwa sababu ni pengo kubwa limeachwa. Hatujui kama tutapata tena mtu ambaye anaweza akachukua nafasi yake kama yeye alivyokuwa amefiti kwenye nafasi ile. Kwa maana hiyo, niwape pole familia ya Silvana, baba pamoja na watoto na familia nzima. Tuko pamoja katika kuomboleza hili. Na mwanadamu ulioko hapa leo si kwamba unavyoona hapa kwamba yale unayofanya duniani ndio yatakayokujibu. Ukiona leo mahali hapa, ukimfufua huyu hapa leo, atashangaa. Atashangaa sana. Na chama na serikali, wilaya na mkoa wako, tumeshirikiana nao pamoja katika shida hii, katika tatizo hili, na bado tutaungana nao mpaka pale tutakapoweka mwili wake. Na washukuru sana wote ambao tumeshirikiana nao, na Mungu awabariki sana. Lakini pia nasi tuna mchango wetu ambao namuomba katibu au kabidhi hapa. Tutaendelea kuomboleza pamoja na wenzetu, tutaendelea kuwa pamoja nao katika jambo hili ambalo kila mmoja atalipitia. Hakuna hata mmoja anayeniangalia hapa ana njia tofauti. Hiyo ndio njia ya mwanadamu ambayo yuko duniani. Kwa namna nyingine tena, namkaribisha mwenyekiti wa kata, naye anayo machache ya kuzungumza. Karibu. Onyesha chama chetu cha Mapinduzi na upendo wake ulivyo, na bado tutaendelea kudumisha na kufanya mambo makubwa zaidi ya haya. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya CCM kata ya Ubungo tunatoa pole sana kwa familia. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Ubungo pamoja na wilaya tunatoa pole sana kwa familia ya marehemu Silvana. Silvana alikuwa ni kiongozi katika shina namba 9, ni mwenyekiti wa shina, pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana ukaona CCM wilaya pamoja kuanzia tawi mpaka wilaya wote tumejumuika kuhakikisha tunasindikiza kiongozi huyu. Katika nyumba ya Bwana Mkawe kulikuwa na mwanachama wa CCM. Sisi tutakuwa nao kuwafariji na tuna uhakika Bwana Mkawe hata tuacha sisi kama CCM, na sisi tumeondokewa. Kwa hiyo tunategemea 100% tutakuwa na wewe bega kwa bega. Mimi niseme Silvanus alikuwa ni mtu wa watu. Kuna kina mama ambao nimeona ni wamama wa Katoliki, walikuwa wanatamani sana kulibeba lile janeza na walikuwa mbele kabisa kuhakikisha wanamsindikiza mpendwa wao, lakini chama kilichukua hatamu. Itifaki ile ilibidi izingatiwe. Tunawaomba kama tuliwakosea mtusamehe, lakini ilikuwa hakuna jinsi. Wamama mlijitahidi na mlikuwa pembeni yetu kama chama, na nyie WAMATA mliongozana na sisi kuhakikisha tunalileta hili janeza hapa kanisani. CCM itatoa watu ambao watasindikiza huu mwili mpaka nyumbani kwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele.
Kwa hiyo tunawaomba familia, Mwenyezi Mungu awape faraja, awape uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Si nyinyi peke yenu, hata na sisi pia tumeondokewa na kipenzi wetu. Mwenyezi Mungu atusimamie wote kwa pamoja kumsindikiza huyu mpaka mwisho wa safari yake na katika makazi yake mapya. Asanteni, niwatakie kila la heri.
Sana.
Asante sana.
Matatu.
Kwa majina naitwa Maria Thomas Mrimba, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Msewe na ni mwanachama kada mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Mimi binafsi nimefurahishwa sana na chama changu kwa hiki walichokianzisha na kinachonaomba kiwe endelevu. Kwa niaba ya serikali na kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi binafsi nimefurahi sana, na kwa niaba ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tunasema asanteni sana Chama cha Mapinduzi, na hii kitu hiyo endelevu. Manake kwa Msewe tumefanya, yani imekuwa kufuru, imekuwa kitu ambacho ni tofauti sana. Tunaomba iendelee, isiyo kwa huyu tu, basi hiyo kwa watu wengine. Chama na serikali tuweze kushirikiana na tushikamane ili kuendeleza gurudumu la Chama cha Mapinduzi iende kuwa salama. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia, hongera sana. Nakushukuru mama. Asante mama.
Tembea tembea mbele hapo, tembea, utagongwa.
Mwenyekiti bingwa kabisa wa CCM kata ya Ubungo.
Ndiyo, nipo.
Kwanza poleni kwa msiba, alafu pia nikupongeze kutokana na mshikamano mliokuwa nao, maana jumuiya zote nimeziona zipo.
Asante, tunashukuru.
UWT nimewaona wapo, vijana nimewaona, wazazi pia wapo. Unafanyaje mpaka jumuiya zote unaweza kuziweka pamoja?
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kutupa pole. Hii ni pole yetu sote wilaya ya Ubungo. Sisi CCM kata ya Ubungo tuna mshikamano, hatubagui ni nani kapata msiba au ni nani. Sote kuanzia chama na jumuiya zote tunaungana kwa pamoja kuhakikisha tunakwenda kumfariji mfiwa wetu. Sio tu kwenye matatizo ya msiba, hata kwenye furaha panapostahili huwa tunakwenda wote kama ulivyotuona. CCM kata ya Ubungo tunasema kwa pamoja tutaweza kuinyanyua kata yetu.
Aha. Alafu pole tena, kura ya Dr. Samia moja imepotea, mnafanyaje kuipata tena kura nyingine?
Sisi tunasema hatujapotea, kama useme unavyosema panda mti kata mti. Kura hii ambayo Mwenyezi Mungu ameipeleka mbele ya haki, tunauhakikishia kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ataipata, sio hiyo moja tu. Kupitia hiki ambacho tumekifanya leo, namhakikishia huku kwenye tawi la Msewe, mitaa yetu yote tutaibeba, hakuna ambako tutabakisha, na hiki kiti ambacho kimepotea cha mjumbe wa shina namba 9 kitarudi kwa CCM kama kilivyokuwa mwanzo, na hiyo kura ipo haijapotea, na nyingine nyingi zitakuwepo.
Asante sana, nawaaminia Ubungo.
Na asante, nashukuru. Ubungo tuko tayari kwa mapambano ya aina yote kumsimamia Samia Suluhu Hassan. Kura zake zote tutazilinda kama ulivyoona umoja wetu siku ya leo, basi tutakuwa hivyo hivyo kuzitafuta hizo kura. Asante sana.
Kakimbilia barabarani. Unasikia nani pale mpaka pale kwanza.
Huzunika pamoja twasema kwaheri dada na mkawe kata kata yetu yahuzunika, Msewe yahuzunika, pamoja twasema kwaheri dada na mkawe. Tulikuwa naye siku zote za mapambano, wenzetu, dada Wenzetu, ndugu yetu, dada Silvana Mkawe, wilaya ya huzunika, kata yetu ya huzunika, pamoja twasema kwaheri, kwaheri dada Silvana Mkawe, kata yetu ya huzunika, Msewe ya huzunika, pamoja twasema kwaheri, kwaheri dada Silvana Mkawe, kata ya huzunika, Msewe ya huzunika, pamoja twasema kwaheri,